Mwakilishi wa Kike wa Kirinyaga Njeri Maina amesema utawala ujao utawafungulia mashtaka wale walio mamlakani kwa sasa kwa kuendeleza ukatili wa polisi, utekaji nyara na mauaji ya kikatili.
Wanaenda wanachapa vijana na live bullets. Kama leo tunaona wamejitokeza tu kumbuka wenzao. Kwa nini wanaenda kuchapwa? Najua wengine wameenda Kerugoya na tunawafuata huko Kerugoya. Na tunaomba polisi na county commissioner wa Kirinyaga usitumike vibaya, wacha vijana watembee kwa streets kwa sababu si goons.
Tuko hapa hii Kenya, wajua wakiziacha hizo viti ya kwamba sheria itachukuliwa na kuna watu ambao watafungwa, na wasione Wakenya wamenyamaza hivi kama wanakandamizwa, wasione kina mama zetu wamekaa nyumbani wadhani ya kwamba hawajui kile ambacho kinaendelea. Sio serikali ya kufuatwa. It is not a government to be voted for by the people. It is a government to be voted out by the people of this republic. Na sisi kama viongozi wachanga tutaendelea kuzungumza. Vijana waliuawa on 25th of June because the National Assembly decided to be tone deaf. Walikataa kusikiza kilio cha vijana wetu. Vijana ambao wanasoma, wana madigrii lakini wako nyumbani manake hawana kazi.